Waamuzi yetu. Watu wengine complaints zinatokana na mapungufu yasiwe yanajirudia rudia, yasiwe yanajirudia rudia. Na mimi ni waase, hakuhitajiki referees kubalance. Ipo hivi, Yanga anakuja anacheza labda na timu B, mpaka half time Yanga anaongoza goli 4-0. Mchezaji wa timu B anafanya foul ndani ya penalty box second half, haitakiwi kubalance kwa sababu washashinda 4. Wake up kwa jua penalty, lipigwe goli la 5. Baada ya goli la 5 mchezaji wa timu B anakuwa anampiga kiwiko mchezaji wa timu ya Yanga. Usibalance kwa sababu washafungwa goli 5-0. Toa straight red card, akakaa akaangalia mpira na shangazi yake. Yaani hakuna kubalance. Mimi waamuzi hapa na wasifu wana uwezo mkubwa, lakini changamoto inakuja tu ni kwamba kuna wakati hupenda kubalance. Hiyo tu, lakini wana uwezo, no doubt. Yaani wana uwezo 100%. Hasa wa vijana wapi hawa wako vizuri sana. Lakini shida kuna wakati hupenda kubalance mambo. Yaani unaona kabisa kwa sababu hawa washapigwa 4 hawa, kwa nini tu red card? Red card, red card tu. Haihitajiki. Yule refa mmoja yule afisa usalama wa TFF Hashim, Simba na Yanga katoa penalty ngapi hapo? 3 sio. Mbona kubalance? Refa hana kubalance. Penalty, penalty. Direct kick, direct kick. Red card, red card. Hayo nao waziangalie hizo changamoto zao kama sisi tulivyoasa washabiki wetu, lakini na wao wajipime waone changamoto ambazo baadhi walilalamikia mwaka jana. Kwa hiyo mtusaidie kwa kutoa hiyo elimu ya kuwakumbusha. Sasa nyinyi mna nafasi kubwa pengine kuliko sisi ya kurejea rejea haya matukio ya kusema sema kidogo, tunaweza tukapata waamuzi bora na ratiba ya ligi ikawa imepangwa kwa mujibu wa utaratibu. Mimi na imani sana na TFF, na imani sana bodi ya ligi, na imani kabisa. Na ili utengeneze imani kwao lazima kwanza uamini. Lazima uamini. Kwa sisi tuendelee kuamini ili watengeneze imani ya kuandaa ligi bora. Hatarajii ligi safari hii ikawa na complaints everywhere. Hao waandishi mtatusaidia. Na mwisho tunashukuru tena kwa kuja kwenye mkutano wetu. Tunakwenda kwenye kushinda ubingwa, ndio Returns of the Champion. Hii Return of the Champions haina doubt kwamba sisi huu ni ubingwa wetu, ni mali yetu. Jengo hili ndio home of champions. Mataji mengi zaidi ya ligi kuu yamelala hapa kuliko klabu yoyote, kuliko jengo lolote, kuliko sehemu yoyote. Kwa hiyo kurejea kwa mataji yetu ni wajibu. Return of the Champions. Tutashinda inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa mipango na maandalizi yetu, na tunaamini hakutakuwa na chupli chupli. Asanteni kwa kunisikiliza.
Waandishi wa habari na wala haliwahusu TFF kwa sababu ni wao kwa wao mule ndani. Ndio maana wanaweza wakakanyagana, wakashikana mikono, wakainuana, wakapongezana baada ya mchezo. Ndio inavyokuwa. Hata kama walirushiana maneno makali, sijui lips za nani zikaonekana kwenye TV. Na kuna mtu mmoja anafanya kazi tena kwa media partner wetu, anaanza kushiriki kukata zile clip eti mchezaji wetu alikuwa anamsemea maneno mwenzake pale chini. Sasa wale ile si issue ya uwanjani, ile inaishia uwanjani. Tunataka kuanza kulazimisha makosa ili wachezaji waanze kuonekana wana makosa. Kwa hizo chokochoko hatuzitaki. Tunajua watu mafundi sana wa kuandika kwenye mitandao, mafundi sana wa kuchukua video kuanza kuangalia namna gani namna gani namna gani. Na bahati mbaya imekuwa hivyo kwamba wanapata ushirikiano kutoka kwa warusha matangazo ili yatafutwe hayo makosa. Sasa nasema makosa ya uwanjani ambayo hayapo kwenye ripoti ya mwamuzi, ambayo mchezaji kamkanyagwa, kamuinukia mwenzie, kamsemea mbovu, yale yanaishiaga uwanjani.
Kwa kama mnaanza kuyachokoa chokoa, sijui nyinyi wachambuzi kuyapeleka kwenye media, sijui watu wayaone wafanye nini, kutaka kutuondoa kwenye focus. Hatutoki kwenye focus kirahisi. Yaani focus yetu Haji nadhani ameeleza vizuri kabisa. Kwa haya atakuwa sasa tutakuwa tunampigia mbuzi gitaa. Sisi tunasonga mbele. Baada ya kusema haya niseme kama kuna maswali karibuni tutajibu.
Na hiyo nataka niiweke very clear. Yanga ni kubwa. Mimi naweza nikawa Mtanzania mwenye bahati, nimekaa kule nimekaa hapa. Hii ni klabu kubwa mno, yaani tusichukuliane poa. Kipindi cha kunyamaza kimepita. Tuna majawabu na tunajua kuliko wanavyofikiria kwamba tunajua. Hatuwezi kubali brand image ya klabu ya Yanga, ya viongozi ya Yanga, ya wachezaji ichafuliwe kwa sababu ya maslahi. Ndio maana nasema wakati mwingine nchi hii tuna shida moja, yaani watu wote tunaweka maslahi yetu, hatuweki maslahi ya nchi wala maendeleo ya mpira. Na ni kwa sababu gani? Bumbuli, wewe ni kocha mathalan, lakini at the same time wewe ni wakala wa mchezaji. Kwa hiyo hapo utaona ugumu wa kazi yako. Mchezaji huyo unamfanyia wakala yupo katika timu yako, unadhani utatamani akae nje? Atacheza tu hata kama uwezo wake mdogo. Sasa wewe unaweza kuwa mwandishi wa habari au mchambuzi, at the same time wewe ni wakala wa mchezaji. Mchezaji wako akiachwa, wewe tayari nongo unailetea klabu na watu wake, which is totally wrong. Hiyo aloisema washabiki wa Young Africans walifanyiwa pale na mchezaji wake, hakuna mahali aliporusha clip. Ni maslahi binafsi, unaweka maslahi binafsi. Guys, mimi jamani, kuna wakati mnanionaga mkorofi, lakini mimi sio jae kwa mkorofi. Wote mnanijua very friendly. Lakini when it comes kwenye taasisi sina urafiki. Nitukane mimi, ukinitukana mimi sikujibu na kuona mwenda azimu. Hii taasisi ya Yanga haitadharauliwa. Mwisho tutajibu kila jambo. Mtu sijui, unajua kuna mtu anadhani kwamba kapata platform amekaa anazungumza, basi anadhani kwamba anaweza tu akasema chochote akaandika chochote ukaidharau kwa maslahi yako. Mchezaji wako kama riski imeisha, imeisha. Imeisha. Unaichukia Young Africans bila sababu, unawachukia mara utamsema Elsi, ukimaliza utamsema Bumbuli, ukimaliza Haji Manara, we mambo yote mabaya ni ya Yanga tu. We are Yanga. Hii ni Yanga. Hii sio hii ni Yanga. Mwambieni hii ni Yanga. Wezi wewe ukakaa tu. Kuna jana juzi kuna mchezaji wa Simba kapewa red card. Yellow ya pili. Kapiga ngumi. Klipu ile nyingi mmeona kaweka. Ngumi. Lipi baya zaidi? Aloisema Bumbuli na ngumi kupigana uwanjani. Hatuwezi kuweka interest binafsi kwa sababu ya chuki zako kwa klabu hii. Umetaka umeneja umenyimwa, umetaka ukatibu umenyimwa, umetaka usemaji umenyimwa. Sasa matokeo yako unahamishia hasira zako kwa Haji. Mimi jamani ndio nilomwajiri mimi.
Maswali jamani. Maswali.
Tunaposema umoja, na nikasema hapa tusikubali kutumika, tusikubali kweli kutumika. Hii mambo ya kukaa kujitengenezea mwenyewe mazingira, kwa ndio maana nasema watu wengi wanaweka sana maslahi binafsi. Mimi katika nafsi yangu, Bumbuli anajua na uongozi wa Yanga unajua, mimi sikuja hapa kunyang'anya mtu nafasi, na ningetamani sana, na nilisema pale siku ya Mlimani City, nishirikiane na wenzangu, sababu hawa nimewakuta, hawa watanipa miongozo. Lakini sasa kama mtu uongozi unaamua wenyewe kwamba mkataba umeisha, kama vile tulivyomwacha. Kuna wachezaji wangapi mwaka huu tumwache wa Yanga? Kama watano, mikataba iliisha, si ndio? Nadhani uongozi walifanya. Sasa mimi ukiniambia kwamba kuna kampeni inafanyika, kampeni wanaofanya ni wale wale, Zinakwenda kwenye hizo hashtag zinawekwa kwenye peji za watu hao hao ambao wakiamka wakilala ni Haji Manara. Oh, hachofanye watanzuia nini? Mimi nimekaa hapa mwamba nimejitandawa. Kwanza wanaletea kampeni za Bring Back SC. Mimi nanihusu nini mimi? Shavuka level za mambo ya kampeni za kitotototo. Mimi mkubwa sana. Yaani mimi kwanza kuniuliza tu swali, mimi mkubwa. Nawezaje kukaa kuzungumzia kampeni? Lakini niwaambie yoyote yule, umeniuliza swali naweza kufanya mimi nafanya kazi na mtu yoyote as long as interest ya Yanga iwe mbele. Siwezi kukubali niwe hapa alafu mtu mmoja anakaa anaweka interest yake. Hapana, interest iwe Yanga kwanza. Yoyote yule, uongozi ukiamua kufanya mimi yoyote. Juzi nilikuwa naambia kiongozi mmoja, nafurahi kufanya kazi sana Bumbuli, kwa sababu unajua shida ya watu wengi nilioiona mimi, ambao ukiangalia kiundani wale ambao wewe wachunguze wale ambao wananisema sema huko, wengi wao ni watu ambao wana hofu na ukubwa wa jina langu, wana hofu na popularity yangu binafsi, ambayo sio sawa. Mimi kanipa Mungu, mimi sikujui, mimi nimetaka niwe maarufu, wadhani napenda hivi natembea na walinzi hao, napenda wadhani natembea sina raha, siwezi kuingia na mwanamke gesi, na raha gani? Sina raha, sina raha. Sasa wengine wanapata hiyo tabu, ndio inawapa kwamba huko, lakini Bumbuli hana interest hata kidogo na umaarufu. Mtu asipokuwa na interest na umaarufu kwangu mimi tutafanya kazi maisha. Lakini ukishataka na wewe kuonekana, haiwezekani. Hadi dude ili fulani ili pandikizi la baba limekaa lina kifua kaa nyumba. Simuona juzi baba bosi Mlezi. Kwa hiyo wewe mdogo wangu, kama uongozi utaona unafaa akiwepo, mimi nitafurahi sana, nitashukuru. Hizi mambo ya ajira haya ni mambo ya kupita tu. Hizi mambo ya kupita, tutafanya kazi kwa ushirikiano, na hata kama hayupo nje, kwa sababu yeye bado ni mwana Yanga, tutashirikiana katika kujenga klabu hii kubwa, bingwa mara 27 yenye washabiki milioni 26.5 mpaka sasa hivi.
Sawa.
Kwa sababu mnaingia humu, mnafanya presi, tunaongea mzee, humu nchi hii harakati za kuikomboa Tanganyika zilichochewa katika majengo kama haya na wazee wetu na babu zetu wanachama wa klabu hii. Hii ni klabu ya nchi. Unajua kule Misri kuna klabu inaitwa Al Ahly, wote mnaisikia na mnaifahamu. Wanasema ile Al Ahly ni nchi ndani ya nchi, yaani yenyewe Al Ahly ni nchi kamili. Yanga Afrika ni nchi ndani ya nchi, ni nchi kamili, ni dude fulani hivi, lina utawala, lina nini, lina watu, linafanya biashara, lina viongozi, lina wavuvi, lina wafugaji. Yes, ni taasisi kubwa hivi. Hatuwezi kukaa 4 years na hatuwezi kushinda ubingwa kama hatutakuwa wamoja. Tusitumike na watu wale wale wabaya wetu wale wale leo ndo wanaoshiriki kutumika, na sisi baadhi yetu tunakubali. Kwa faida ya nani? Tunataka ubingwa. Ubingwa hauwezi kupatikana kama kuna baadhi yetu wanatumika tumika, wanasema maneno. Ajuzi siku ya kwanza press hapa nilisema, na leo naomba kulirudia, Yanga ni kubwa mno.
Au
Naomba funga mlango.
au ambie mabouncer wasogee kabisa pembeni, au mabouncer wote wawili kabisa, sogea pembeni. Na hiyo
Naomba tuelewane kitu kimoja, wana Yanga, naomba funga mlango mbichi kabisa, kama tutashirikiana sisi upande wetu wa idara ya habari tumekusudia kuja na mkakati maalum, sio tu wa kushirikiana na nyinyi, lakini wa kutoa taarifa muhimu kwa washabiki wetu. Kuunganisha nguvu ya washabiki ni jukumu letu. Kuunganisha nguvu ya wanachama ni jukumu letu.
Mimi na mwenzangu hapa tumejipanga vizuri sana. Tumejipanga vizuri na tunataka kuisaidia klabu yetu. Kila wakati tunaongea wenyewe kwamba nini tufanye, nini tusifanye, twende wapi, tuwasaidie viongozi waliokuwa dhamana, tuwasaidie GSM waliokuwa dhamana na uongozi wa Yanga. Hatwendi kutafuta mafanikio binafsi ya Bumbuli wala ya Haji. Tupo hapa kuisaidia klabu hii. Baadaye historia itaandikwa huko mbele ya safari. Hapo ndio mafanikio binafsi yatakapokuja. Lakini right now kila mwana Yanga asiweke interest yake binafsi. Interest iwe Young Africans. Interest iwe Young Africans. Na wajua, na wanajua, na wajua. Wanapitaje mimi najua, wanafanyaje mimi najua. Yes. Na nitatumia kujua kwangu kuonyesha kwamba mimi najua. Tutashinda inshallah ubingwa wa ligi kuu, tutashinda ubingwa wa FA, tutashinda tena Mapinduzi Cup inshallah. Sina wasiwasi, naangalia ile timu yangu. Wallahi juzi nilikuwa namwangalia yule Juma Shabani, nikasema ya Rabbi stara, ya Rabbi we. Namwangalia mdogo wangu, mimi nampenda yule mdogo wangu, lakini da, kwa leo ataenda kulalaje maskini ya Mungu. Kila wakati anafanya mtata kama nyoka, kama nyoka yule Juma Shabani. Sheikh, ile ni balaa. Ni level ya kucheza Barcelona. Yule Feitoto unamwangalia unasema da, huyu kwa nini asicheze mbele ya Matic kule Manchester? Mnacheka. Mnafanya maskhara. Kuna clip imetumwa sana jana. Fei kachukua mpira, ile feint aliyofanya haijawahi kufanyika. Tafuteni nyinyi. Ndani ya watu wanne kawatingisha wala wakatingishika. Kama anampa kaingia tena, kama anampa kaingia tena, afa akaachia kule pembeni. Hapo anaomba tena. Alifanya volley moja aliweka hapa kwenye Sheikh. Ile anafanya pause cause. Inapigwa, anaweka kwenye gamba hapa anaunga volley kick. Sheikh, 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 Sheikh. Unamzungumzia Feitoto kama mchezaji wa kawaida, unakaa tu unasema, una pembeni unaongea maneno yako ya toto. Ni hatari. Amunike siku moja alisema nyinyi mkamuona hana maana. Alisema huyu Feitoto hastahili kucheza hapa. Huyu ni level kucheza Barcelona. Na Amunike anasema hivyo, yeye kacheza Barcelona. Msisahau Amunike alikuwa mchezaji wa Barcelona na kasema kuhusu Feitoto. Yule mtu hatari jamani. Ni magician. Sasa tuna mchezaji kama Feitoto, tuna mchezaji kama Mayele, una mchezaji kama Bangala, unaenda kukosa ubingwa. Itakuwa makosa makubwa. Washabiki, wanachama, viongozi wote twendeni tukashinde mataji haya kwa kushirikiana. Lakini la mwisho ambao ningependa wanahabari